Kwenye kipindi cha Bongo Buzz tuna maswali moja mbili tatu hivi tunataka kukuuliza, okay? What's your name?
Mimi naitwa Kajo.
Kajo.
Yes.
Just Kajo. Jina zuri sana. Umependeza leo. So nilikuwa nataka niulize ni fashion ina umuhimu gani kwenye maisha yako? Kwa mfano kama leo hii umekuja kwenye hii event, fashion, yani tuelezee fashion ina umuhimu gani sana kwenye maisha yako?
Kwanza mimi ni fashion designer.
Okay.
Yes, I'm one among the fashion designers in Tanzania. Kwa hiyo nilivyosikia kuna Samia Fashion Festival nikasema kwa nini nisije, kwa sababu hii wamefocus sana kwenye watoto. Kwa hiyo to me fashion is a lifestyle.
Okay, it's a lifestyle for you to be fashionable. Okay, labda kazi zako umefanya kwenye events gani au unaweza ukaelezea biashara yako au kazi yako in broadly, yani kwa ukubwa zaidi?
Mara nyingi kazi zangu nafanya sana kwenye majukwaa, maonyesho. Kwa mfano juzi tulikuwa na Fusion Fashion Festival, lakini pia mimi ni upcoming designer, designer mdogo mdogo ambaye ninakuwa. Kwa hiyo mara nyingi sana ninahudhuria kwenye matamasha kama haya, naonesha bidhaa zangu na kuona pia watu wengine wanafanyaje.
Hello Martin Kadinda, I'm a fan by the way. I've been looking at everything that you're doing, unaipeleka Tanzania kwenye kimataifa in short. Kwa hiyo wewe as event planner wa hii nanili, what was, yani ilikuwa ni thought gani au idea gani kubwa ambayo ilikuwa kichwani kwako ambacho ilifanya wewe upate idea ya kufanya show hii leo?
Kwanza idea ni Hadija Mwanamboka, is one of the legendary designer ambao tuko nao Tanzania, na mara nyingi amekuwa akinishirikisha kwenye matukio anayoyafanya, na mara zote kwa miaka kama mitatu mfululizo Hadija anafanyaga show ya watoto inaitwa Watoto Wetu. Kwa nadhani kwa mwaka huu ameamua kumuendorse mama kwa sababu ni mwanamke ambaye amefanikiwa kufika kwenye level za juu kabisa za uongozi katika nchi, na nadhani pia lengo lake ni kuwa inspire watoto wadogo waamini kwamba kila ambacho mama anakifanya hata wanaweza wakakifanya. Kwa through your career what you do, you can become kiongozi mkubwa. Kwa sio lazima uwe rais wa nchi. You can become the biggest designer in the country. You can become a bigger sports woman. So there's always a dream kwa kila msichana kutokana na mwanamke aliyetangulia mbele yake.
Haya, sasa msichana huyo mwenye ndoto hizo kubwa unamwambia nini ambaye akikuona saizi Martin Kadinda anatamani kuwa where you are right now?
Nadhani cha kwanza tupende kudumisha amani ya nchi yetu, kwa sababu walipo na amani tunaweza kufanya vitu kama hivi. Lakini cha pili pia tufanye research kujua ni kitu gani tunataka kukifanya. Huwezi kuingia tu kwenye tasnia bila kujua ni kitu gani unataka kukifanya. Lakini tatu, tutafute role models ambao wamefanikiwa kwenye ile industry ambayo tunaitaka kuifanyia kazi. Lakini cha nne pia ni tuombe Mungu atupe rais kama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anatupa hizi nafasi za kufanya platform kama hizi. Kwa hiyo ni hivyo.